Abu Ramadhani Mr. Court. Bwana mwanangu nakuachia jangwa hili.
Gudi gudi, acha nihangaike nalo.
Haina noma.
E bana, wataalamu wa mambo wanasema sio leo, toka zamani mnyama hana mpinzani. Haya ni maneno matamu kabisa ya mtoto wa Kariakoo Ali Swaleh, mtoto wa Kiba. Aliwapa burudani hiyo wana Simba, na ndio burudani ambayo tumeikuta hapa tawi la Simba Fans Buza. Wenyewe wanasema hawana mpinzani, hawana yoyote ambaye anaweza kuwasumbua kwenye eneo hili la Buza, wala hawashikiki, hawakamatiki. Hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye nyimbo ya Ali Swaleh Kiba maarufu kama Ali Kiba. Hapa tuko tawini, lakini tunaambiwa kwenye hili tawi pale, kama Kisingo unaweza kunisaidia, kuna hili jengo. Hili jengo ni jengo rasmi kabisa, bado halijazinduliwa, ila ni jengo rasmi kabisa ambalo wamelijenga kwa gharama zao, Simba Fans Buza. Lakini naambiwa kwenye hili jengo kuna mtu mmoja ambaye ameshaiambia mpaka familia bana, ikitokea ahadi ya Mwenyezi Mungu leo sipo duniani, ili eneo ni la Simba. Kwa maana anamaanisha mtu aliyewapa kiwanja cha kujenga hapa, huyu atatuambia kwa nini na imekuwaje. Mzee wangu, heshima yako kwanza.
Marhaba, ujambo?
Jambo safi kabisa.
Habari za kazi? Salama kabisa.
Watoto wa mjini tunasema gudi gudi kabisa.
Good good. Karibu sana.
Mzee wangu, kwanza watazamaji wakujue, jina lako ni nani na una cheo gani kwenye tawi la Simba?
Mimi naitwa Isa Salehe Mkomeka.
Mkomeka. Kwa
Mlezi muhasisi mzee wa hili tawi la Simba Fansi wekundu wa Buza.
mwasisi mzee wa Simba Fans Buza. Kisingo, chukua hii, kijiji bila wazee akiendi, hicho kinakuwa ni kikundi cha wauni tu. Jengo hili natumai mlikuwa hamna jengo wala hamna ofisi.
Ndiyo.
Ni nini kilichokuvuta mpaka wewe kuwapa hili eneo?
Mapenzi
Na isiwe familia yako bana kusema bana hapa tunaweka chumba kimoja, tutakula wapangaji, itaingia 30,000 20,000, tutaishi na familia.
ni mapenzi yangu tu ya kuipenda Simba Sports Club, ambayo ndio Simba ndio timu kubwa dunia ya Tanzania. Hakuna timu nyingine zaidi ya Simba, au wengine wanafuata, kwa sababu msafara wa mamba hata kenge wapo, lakini wenye msafara kabisa ni wenyewe mamba.
Maana wenyewe wanasema kuna Dar es Salaam Young Africans,
Au utopolo si hatuna issue nao. Kwanza nawasikitikia sana.
kuna Azam.
Azam mtoto wetu tu. Azam hana mpango, lakini mkubwa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Nakupa kitu kimoja.
Nipe sababu mzee wangu.
Leo Yanga wameondoka kwenda kucheza nani huko Rwanda, wameondoka na Costa.
Rwanda.
Siti moja wanakaa watu wanne wanne. Sasa kweli jamani, kweli ni kweli wamechanga 150,000.
Si Costa zinakaribia buku zile.
Wanaondoka na mabasi, wamesema mabasi 30. Kweli wanakaa kwenye Costa siti moja wanakaa watatu watatu. Inawezekana kweli? Mbona wanatutia aibu? Lakini Simba chama kubwa, chama la wana, wameondoka hata mabasi kubwa.
Lakini si mawili tu.
Yanatosha kwa sababu sisi sio washamba.
Wanasema ukiunganisha gari zao na gari zenu wanaweza wakajaza gari zenu 20.
Hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Sisi ni wazoefu wa mashindano yale. Wale washamba hawajatembea. Ingekuwa kama wale ni wazoefu wa timu wasingepanda basi moja siti moja watatu watatu. Walioko wengi hawajasafiri. Sasa imetokea magari ya msaada yale ndio wanagombania siti. Watatu siti moja.
Magari ya?
Magari ya msaada.
Si wametoa 150,000.
Hakuna leo blaza, ukienda pale nani, ukienda pale Mbezi, magari ya kwenda Msata abiria wanalalamika mabasi yao yameondoka yameenda Zambia. Sasa wewe unawatendea haki wananchi kweli hapo? Halafu isitoshe vioo vimevunjwa, siti moja wanakaa watu watatu. Wewe blaza, kweli umewahi kutokea hiyo? Tangu umezaliwa imewahi kutokea?
Hii ndo unanipa wewe. Ndio unanipa wewe.
Sasa nyinyi kwanza nini?
Lokoma TV, Jambo TV.
Lokoma TV na Jambo TV, ili nendeni mkaliseme.
Tuliseme ama ndio wewe unalisema?
Nendeni mkaliongelee. Nyinyi ndo mimi ndo naliongelea na nyinyi ndo wanahabari.
Tuliongelea ama ndio wewe unaliongelea?
Ili mkiliona, kwa sababu inadai inafuatilia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Sasa ili mliongelee, wasiwe washamba kiasi hicho, waige kutoka kwetu, kwa sababu sisi ni wataalamu.
Nyinyi ni wataalamu wa mambo.
Mabasi yetu mawili inatosha. Kwani kuna sio jua Simba?
Bana, tukiachana na hayo mzee wangu, kesho ndio kesho dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao mnakwenda kucheza. Mchezo wa kwanza mliwafunga goli 2 kwa bila. Wewe kama shabiki wa Simba, wanasema Mmeogopa kwenda wengi kwa sababu hamna uhakika na timu yenu dhidi ya Power Dynamo.
Imeisha hiyo. Kwanza kesho sisi ndo tunamaliza game. Tutacheza kwa kuwaheshimu. Tunawaheshimu sana wale jamaa Power Dynamo. Kesho sisi ndo tunaenda kujenga nyumba na tunamaliza. Wakija hapa Dar es Salaam ni finishing. Tunapiga piga rangi, tuna relax, basi mpira biliani huku kidogo Chama nani fili mzee wa saluti, kama kawaida tunamaliza game. Na wenzetu safari hii wale walioondoka na magari ya msiba yale, kwa sababu Costa wanaondoka na magari ya kubeba msiba, wamekwisha.
Mzee wangu akina nani wameondoka na magari ya msiba?
Si hao utopolo wameondoka na basi gani kubwa? Na hapa sasa hivi ukiangalia mtu akifiwa anaita Costa, bwana nina msiba wangu, wanaondoka nao.
Kwa wao wameenda msibani.
Wameenda msibani. Hawatoki. Hawatoki. Biashara imeisha huko. Wakirudi huko wanarudi na maiti kuleta Dar es Salaam.
Eh bana, wanasema nchi inajengwa na akina mama. Mimi nataka nipate mama mmoja ambaye aniambie tawi la Buza lina nini kitu special. Kama amefika bana. Sasa hichi ambacho nataka kuzungumza hapa, shemeji nyumbani niwie radhi. Niko na ndugu yangu Isike Eli Kapitano Eli Kapiti, akikutana na mwanamke mweupe akiwa na kipindi kama huyu mama, kwake ni hoi bintu aban, yaani yeye ni hoi bintu aban. Tuachane na hayo. Mamangu, habari yako?
Safi mambo.
Safi. Mnakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Mnaonekana mashabiki mmekwenda wachache. Hamuoni kama ni uoga?
Hapana, kitu kama hicho hamna. Hamna woga kwenye Simba.
Hamna uoga.
Sana tu.
Nyinyi kama Simba fans kutoka Buza, mechi ya kesho, amna kabisa matazamio yenu na jinsi mlivyotazama, Power anakufa goli ngapi?
Yaani hamna kabisa yule.
Hamna kabisa.
Tatu.
Amekufa tatu.
Bila kuona mlango alikoingilia.
Eh?
Bila kuona mlango alioingilia.
Sasa nyinyi pale wao si wako nyumbani, wataonaje mlango?
Ah, usishangae ukaenda leba ukarudi bila mtoto.
Hii napata mpya hii. Kisingo amechukua hii. Wanakwambia usishangae, unaweza kaenda leba alafu karudi bila mtoto. Wao wenyeji. Lakini wanaweza kaingia leba wasirudi na bila mtoto.
Sana tu.
Mimi nataka kujua hiki kiburi, jeuri, mashabiki wa Buza mnakipata wapi?
Tunasomea. Sie? Tunasomea.
Mnasomea.
Sana tu.
Kulingana na wachezaji wetu.
Imani, yani imani mnaipata wapi?
Kwenye mioyo yetu pamoja na Mungu wetu yupo, na ndio maana tunakuwa hivyo. Popote pale.
Popote pale.
Sana.
Mama yangu, mimi nataka nikupe kitu kimoja ambacho unisaidie. Ukikutana na Mwalimu Robertinho, utamwambia nini neno la haraka haraka kuelekea mchezo wa kesho? Yaani wewe ndio ungepata nafasi tu ya kuzungumza na Mwalimu Robertinho.
Yaani yule mimi nikikutana naye au ningeonana naye, ningeambia akipange kikosi kama alivyokikuta. Asichanganye kikosi. Wa huku kumweka huku, wa huku kumweka kule. Hapana hicho kitu. Yaani aweke kikosi kama alivyokikuta.
Kosi kazi.
Chama mweke wapi? Konde Geni amweke wapi? Nani yule File mweke wapi? Ngoma mweke wapi? Yaani aweke kikosi kama alivyokikuta. Kwa sababu wale wenyewe wana kikosi chao ambao wanajuana.
Eh bana, hayo ni maneno ya mashabiki wa Simba fans Buza. Bado tunaendelea kupiga nao story, watatuambia vitu vingi sana hapa. Natamani kuondoka, natamani kuendelea kukaa, yani sijui hata nafanya nini. Ndugu yangu Isike ndo ameshaniambia, nipate tena mama mwingine aje anisaidie kwanza hapa. Mimi ni King Mswati. Mimi ni King Mswati, alafu nchi inaongozwa na akina mama. Ya nini niwe mnyonge? Wanasema nyama nyama za shawarma zinapatikana kwenye vitu fulani hivi vitamu. Dada, habari yako kwanza?
Salama kwema.
Umependeza.
Asante.
Mashallah, Mungu kaumba mama kadhaa.
Asante.
Wewe ni shabiki wa Buza, wa Simba, wa tawi la Buza, Simba fans. Kesho mnakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamo. Wewe matarajio yako ni nini kwenye mchezo huu?
Matarajio yangu tunashinda sisi Simba goli 3-0. 3-0.
Mbona kila tunayezungumza naye hapo ushindi wake ni goli 3?
Mungu katutabiria. Kwa hiyo tunapata 3-0.
Kwa mashabiki wote wa Simba fans hapa, mashabiki wa Simba fans Buza mmeoteshwa goli 3.
Ndio. Tunamwamini Mungu na afu wachezaji wetu wako vizuri.
Eh bana, wewe katika hizo goli 3, nani na nani wanafunga hayo magoli?
Chama.
Chama moja ambaye yuko nyumbani.
Ameshafika. Wapili nani liu? Nani huyo? Onana.
Onana. Onana anaweka moja. Ehe, la tatu.
Baleke.
Jean Otos Baleke. Goli tatu za Simba kama mtapata zitawafanya mrudi hapa msherekee, mfurahie.
Ndio. Ndio.
Unadhani, unavyodhani wewe, hizi goli tatu zinaweza kupatikana kirahisi?
Zinapatikana kiurahisi kwa sababu wachezaji wetu saizi wako vizuri.
Lakini si mmeanza mechi hapa, tunaona Dodoma Jiji mechi na Mtibwa ilikuwa ya lau ya lau, mechi ya pili dhidi ya Dodoma Jiji wale, kama nitakuwa sijakosea, yakawa ya lau ya lau. Amuoni kama inaweza ikawa
Pale pale tulikuwa bado hawajazoeana wale wachezaji wetu. Saizi wamezoeana, wako vizuri.
Aha, kwa hiyo sasa hapa ndo unaniambia. Kwa hiyo baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza wamezoeana.
Washazoeana. Washajuana tabia.
Kwa hiyo walikuwa hawajajuana.
Walikuwa bado, kwa hiyo saizi wako vizuri.
Kwa hiyo tutegemee
Tutegemee goli 3-0.
tatu bila shida yoyote.
3-0. Yaani bila upinzani kabisa, 3 tunatoboa.
Eh bana. Watani wenu kesho wanashinda ngapi?
Hawashindi, wanarudi bure tu wale.
Ule msiba ule wanarudi na msiba.
Ule msiba tu wanarudi bure, si tupo hapa.
Wanarudi na msiba, si wameenda wamefuata maiti kule na
Niite mbwa, niko pale nimekaa.
Isike ameambiwa niite Sofia.
hii imeenda hii.
Mimi nimeambiwa niite mbwa. Nina kitabu cha notes ambacho Kisingo Grafa amenisaidia kuandika haya majina. Baada ya dakika 90 nitajua nitayatumia ama nitachana karatasi, maisha yaendelee. Mimi nataka nipate mama mmoja wa mwisho alafu nije nifunge na wazee hapa. Mama mmoja wa mwisho hapa. Mama mmoja wa mwisho aje hapa. Wanaogopa. Mzee wangu njoo tuzungumze hapa. Kijiji bila wazee akiendi kabisa. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante, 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 nashukuru.
Wewe ni shabiki wa Simba fans hapa. Wewe kama shabiki, imani yenu ni kubwa kwa timu yenu. Unadhani hii imani mnaipata wapi nyinyi mashabiki?
Unajua unapolima ndo unajua naweza nikapata au nikakosa. Hapa sisi imani yetu, wachezaji wetu ni wazuri, wanatupa moyo na tunajua chochote tunaweza kufanya na kwa muda wote. Kabisa kabisa, haina mashaka.
Kabisa mzee wangu, Aubin Kramo ni mchezaji ambao watu wa Simba wengi, mashabiki, hata viongozi wanatamani kumuona kwenye mechi rasmi ya kimashindano. Kwa maana hapo nyuma alikuwa na majeraha na inasemekana majeraha yenyewe yako mambo yetu ya Kiswahili. Lakini alivyoenda kwao Ghana, baada ya kurudi akaonekana yuko fiti. Mechi tatu za kirafiki ameweka goli tatu, lakini hajasafiri na timu. Unadhani wewe unavyodhani shida ya Aubin Kramo ni nini? Ama una mtu ambaye unaweza kumsaidia?
Kumsaidia Mwenyezi Mungu peke yake anaweza kumsaidia. Unajua hivyo vitu vinatokea kwa sababu kuna aina mbili au tatu.
Tatu.
Yule bwana kuja hapa labda hali ya hewa au sababu sasa kama hali ya hewa ina mgomba, utakuta watu watachukulia mambo mengine. Isitoshe kama unavyojua yeye ni binadamu, wakati wote anaweza nini akapata injury aina yote. Kwa hiyo amepata pale, sisi tunachotaka Mungu atamsaidia na atacheza kama kawaida.
Lakini yeye tu injury mbona anapata yeye tu?
Unajua ndio ilivyo kwa sababu pale njaa anapata sasa ndio unajua bado kidogo hajakuwa fit kivile. Unaona bwana, lakini atakuwa fit kama kawaida.
Au ndo ametoka kwao hajaaga vizuri.
Akuaga anaweza kaaga, isipokuwa sasa unakokwenda upepo ndio umembadilikia. Kwa hiyo kama umembadilikia kidogo.
Upepo huu wa bahari ya Hindi.
Si ndio unajua.
Upepo huu wa bahari ya Hindi mzee wangu.
Hii bahari tunaambia huko bahari ya Hindi huko naambia sasa bahari zimetofautiana. Yeye amekuja hapa, ina maana upepo ni mwingine. Atakuwa vizuri tu, atakuwa vizuri. Wengi
Lakini kila inapokaribia mechi ndio anapata haya matatizo.
ndio.
Kwa nini asipate kabla ya mechi?
Sasa hiyo inategemea, unajua kidogo anaweza kawa yeye mwenyewe akawa na hofu fulani au hajajiamini, lakini anapojiamini atacheza kama kawaida, haina tatizo. Kwa sababu wewe unapofika hapa, wewe ni mwanajeshi, unajua wakati wote umekufa au kupona. Kwa hiyo amefika hapa atacheza tu.
Vita ni vita mora, walisema watu wa kanda ya ziwa huko. Nyinyi mnakwenda vitani, mnakwenda dhidi ya Power Dynamo. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao una matarajio makubwa, ni mchezo ambao una matumaini makubwa kwa wana Simba. Nini matumaini yako? Nini tegemeo lako wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kama shabiki wa Simba, kwa sababu mimi kama wanavyozungumza watu, Simba ndio timu ambayo inajulikana katika Afrika. Sisi Zambia kweli nyumbani tumecheza na Mkana, anatuelewa, Mufulira anatuelewa, mpaka yeye mwenyewe anatujua sana. Kwa hiyo kwenda kwese tunaenda kutembea. Ni sasa unapokwenda kumfukuza kuku, kama kuku wako mwenyewe uwezo kumfukuza. Wewe unakaa tu unajua ni huyu akatota akijiandaa na mkamata. Sasa yule wetu au katika ukanda ule sisi hatuna matatizo ya yaani ukienda kwa mfano Malawi, ukienda Zimbabwe, ukienda Angola, Zambia, sisi wale ni wetu tu. Wanatujua kama huko kuna Simba, Simba mtu aina gani.
Wale watu na wasiwasi wao ndio wana wasiwasi na sisi.
Kwa Simba Sponga hapo uhakika.
Wale uhakika mimi yani kipiga kabisa moja kwa wale tatu tunachukua tatu.
Tatu.
Hiyo yani
Wewe mtu asema nini hapo unaniambia Isika kashaambiwa watu 45, mimi watu 30.
nakwambiaje yule kama mlevi tu. Kama mtu kumfukuza mlevi, yani yule tatu anachukua tu. Hana uwezo. Sisi amekuja hapa kidogo yani kumwangalia angalia ana uwezo gani, tumemwona makosa yake na akachechemea. Sisi kwa sasa tunaenda kumuonyesha kweli pale nyumbani kwake.
Tunaenda kumuonesha pale pale, naambiwa muda sio rafiki wa mwanadamu. Nimalizane na blaza hapa. Ndugu yangu, umeshawakabidhi Simba.
Naam. Ndio.
Kwanza familia inajua?
Wote wanajua.
Inajua vizuri kabisa.
Wote wanajua, alafu katika familia mimi hakuna mtu utopolo. Wanangu wote wanaipenda Simba. Huyu ndio mke wangu.
Mama unajua?
Sana tu. Tumejitoa kwa moyo mmoja.
Moyo safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi kwa kuipenda Simba Sports Club.
Una watoto, watoto nao wanajua.
Watoto wote wanajua tushaenda. Na wote Simba.
Wote Simba. Hakuna utopolo nyumbani kwangu mimi.
Sisi hatutaki Yanga, hamna mtoto Yanga. Sisi watoto wetu Simba.
Kwani Yanga timu?
Yaani akizaliwa tu.
Kwani Yanga timu?
Yanga.
Yanga timu? Sisi tumempiga yule Yanga goli 5 2012. Mpaka 6. Leo wameenda Chamanzi hapo wamempiga mtu 5 ile uwanja kwenye kibakuli. Alafu ndio jionee bingwa. Wakamuuliza Kibu Dennis kilichowakuta kwanza.
Ndugu yangu Isike, njoo nisaidie. Unaweza kupata majibu ya hili swali. Ndugu yangu Isike, popote ulipo njoo nisaidie. Nikwambie tu, burudani hizi huna sehemu nyingine ambayo unaweza kuzipata, ni hapa hapa Lokoma TV, Jambo TV. Endelea kula chuma hiki. Isike, njoo tufunge jambo ndugu yangu, njoo tufunge jambo, njoo tufunge jambo. Wanasema kijiji bila wazee hakiendi. Mimi nataka, tuko na wazee hapa, lakini nataka nipate tathmini yako ya dakika chache. Simba anakwenda kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo. Tunakwenda kucheza mchezo, tunaenda kutazama mchezo wa namna gani kabla tujafunga na mwenyeji wetu.
Bwana, kwanza bila kupepesa macho ni mchezo ambao utakuwa una nafasi kubwa sana kwa klabu ya Simba. Kwa sababu gani klabu ya Simba? Sisemi kwa sababu niko tawi la Simba, no, kwa sababu ukichukua vilabu bora 10 barani Afrika klabu ya Simba ipo. Power Dynamos pale haipo. Hiyo ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, klabu ya Simba wanakwenda kwenye Super League ya Afrika. Maana kwenye vilabu 8 barani Afrika vilivyochaguliwa bora na CAF, Simba wamo. Hiyo ni nafasi ya pili. Lakini sababu ya tatu, Simba kwa miaka 4 wamecheza robo finali ya shirikisho barani Afrika mara moja, klabu bingwa mara tatu. Hiyo tafasiri tosha kwamba kihistoria na kiuzoefu klabu ya Simba ipo kwenye nafasi ya kufanya vizuri. Lakini kumbuka pia Simba ina mchezaji wa takriban bilioni inafika, tumeambiwa Ayubu Lakred, golikipa kutoka FAR Rabat ya nchini Morocco, ambaye huyu amekwenda mpaka World Cup na timu ya Morocco akiwa golikipa nambari 3. Hiyo ni sababu nyingine ya kusema Simba wana wachezaji wengi wenye uzoefu na ubobezi kwenye mashindano haya. Ikumbukwe Simba inaye Ngoma ambaye kacheza Al Hilal Omdurman, si ndio? Kama sijakosea, kutoka Sudani. Huyu akiwa mchezaji miongoni mwa wachezaji bora sana alikuwa Al Hilal Omdurman. Huyu amecheza na AS Vita ile bora ikichukua ubingwa wa Afrika, si ndio? Tafasiri Simba imekusanya mseto wachezaji ambao wana uzoefu na mashindano haya kuliko Power Dynamos. Lakini pia Simba na bahati na nchi ya Zambia. Kama sijakosea, Mufulira Wanderers kama jina sijalikosea, alishinda 4 Dar es Salaam akaenda kupigwa 5 Zambia. Hii imeandikwa na wino wa dhahabu na CAF kwenye rekodi zake bora kabisa za miaka yote. Simba hawa. Lakini Nkana Red Devils pale Simba alikwenda zake makundi, si ndio? Kina Bwale wakiwa moto lakini walikuja kufa hapa na Simba ya Mkude na John Bocco, si ndio? Lakini Red Arrows walikuja hapa, Bernard Morrison kwenye mvua kama samaki alikuwa kabiki, si ndivyo? Wanakufa 3 kama sijakosea, si ndio? Wanakwenda kule Simba hadi Lunga wanakwenda 1-1 kama sijapoteza muda, walifunga 2-1 Simba. Lakini safari ni Power Dynamos. Nchi ya Zambia ina wachezaji wengi wa Simba waliopita kule, Chama, si ndio? Lakini tumeona Bwale alikuwepo, si ndio? Lakini pia tukumbuke Felix Sunzu, striker mmoja wapo alifunga goli 5 Simba ikimfunga Yanga, ni Mzambia. Kwa hiyo kwa asante. Kihistoria, kiuzoefu na kila kitu wana kitu kizuri. Kitu kimoja tu ambacho mimi kwangu kinanipa mashaka, kimoja tu. Simba hajacheza michinganganga kwa muda kidogo. Na wale Power Dynamos wamecheza ligi yao, wameenda kucheza takriban michezo mitatu. Hicho labda pekee, lakini kwangu kwa uzoefu, Simba ana nafasi ya kupata alama lakini hana nafasi ya kupoteza mchezo.
Simba ana nafasi ya kupata alama lakini hana nafasi ya kupoteza mchezo. Ngosha, wewe mwenyeji, neno lako lolote la mwisho, yani lolote ambalo unahisi unaweza kuongea na sisi.
Ya.
Mimi sina swali lolote ambalo naweza kukuuliza tena.
Wanasimba tusiwe na pressure, wanasimba tujiamini, wanasimba kesho tunashinda. Tukae kwenye TV saa 9:45, andaa kiti chako fresh. Weka Pepsi yako ya baridi pembeni na glasi, weka 4. Anza kuenjoy soka, enjoy burudani. Tunapita bila kupingwa. I love you Simba.
E bana, unyama ni mwingi, ndio Maneno ambayo anafunga nayo Ngosha hapa, Ngosha Manyama.
Unyama ni mwingi.
Ukifika hapa Buza, ulizia mtu mmoja tu, Ngosha Manyamanyama, unaweza ukapata nyama bora kabisa. Isike amefungiwa nyama hapa. Shemeji kama hazijafika, muulize Isike kazipeleka wapi, amefungiwa nyama karibia kilo 3. Kama hazijafika muulize zimekwenda wapi. Nikwambie, nilitamani tuendelee kuwa na wewe hapa, lakini muda sio rafiki wa mwanadamu. Sisi tunafunga hapa, tutakuletea burudani hii siku nyingine na wakati mwingine. Mimi naweza kusema alhamdulillah na assalamu alaikum.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.